Dada, habari. Tumekuja kukutembelea kwa sababu ya lile tatizo lililompata mtoto. Tuko na viongozi ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni viongozi wa wanawake. Kwa hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi tuna UWT, Umoja wa Wanawake wa CCM. Kwa hiyo tuko na mwenyekiti hapa, tuko na katibu, tuko na mjumbe wa taifa, watajitambulisha vizuri, nisije nikakosea, na mwenzie. Tumefika kwako ili tuweze kujua tatizo lililokupata kupitia mtoto, mlichukua hatua gani na majibu ya daktari, lakini pia na sisi tunatamani tujiridhishe.
Kwanza nashukuru kwa ujio wenu kwa kuja kufika hapa nyumbani, ili kuja kugundua tatizo lilikuwa ni nini. Kiukweli hili swali limenisikitisha sana kwa kitendo alichofanyiwa mwanangu. Kwa kweli sikuweza kupendezwa nacho. Kiukweli mwanangu ameumizwa sana.
Hebu tuambie ilikuwaje?
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ilikuwa siku ya tarehe 31 mwanangu ilimtokea hili tukio. Ilikuwa kwenye mida ya saa 11 naelekea saa 12. Yule baba aliyemfanyia hivi mwanangu alikuja hapa nyumbani akaanza kufunga hapo karanga. Baada ya kufunga karanga hapo akawa ameingia ndani, na huyu mtoto alikuwa amesimama hapo mlangoni, akawa amemuita mtoto, njoo uchukue karanga. Sasa na mimi kulingana na mwanangu niliye naye huyu mdogo mchanga, ikabidi tu niwe ndani humo na mtoto. Ila baada ya dakika 10 hivi, kwanza baba kipindi anafunga karanga ameingia ndani, alikuwa kafungulia mziki, na tabia yake ya kufungulia mziki mpaka mwisho. Kama ameingia naye humo ndani, kama baada ya dakika 10 ndio mtoto akatoka kwa analia. Ndio nikatoka nikamuuliza, vipi mtoto, mbona unalia? Mtoto analia tu kwa anajishika chini. Basi nikajua labda kabana mkojo, kwa sababu nishagazoea mtoto nikimuona hivyo anajishika huku chini, najua kabana mkojo huko juu. Ndio nikawa nimemuita, nimemuingiza ndani huku analia. Nikamuuliza imekuwaje? Mwanangu bado mdogo hajui hata kuongea maskini. Ndio kumshika mtoto kumkagua huku chini, ndio kumkuta mwanangu kashaharibika.
Ulimkuta na dalili gani?
Yaani nilimkuta mwanangu,
Akiingiliwa cha kwanza, aidha anakuwa na damu au anakuwa ameharibika au kuna dalili zile zinazokuwa ziko pale. Wewe uliona nini?
naona mwanangu alikuwa amechanika sana hapo, kwa na kidogo kulikuwa na vidonda. Hata wakati wa kukojoa mwanangu alikuwa analia sana.
Na tukuulize swali.
Ndio baada
Mwanao ulimuona kule chini ameingiliwa na alikuwa ameharibika.
ndio
Je, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuingiliwa au ilikuwa ni mwendelevu ambao wewe ulikuwa hujajua?
ilikuwa ni mara ya kwanza, maana nilikuwa na tabia ya kuwa namkagua mara kwa mara mwanangu. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Baada hapo nilikuwa na rafiki yangu alikuwa amekuja kunisalimia, nikamuita njoo jamani uangalie kitendo alichofanyiwa mwanangu. Ndio akaja naye akashuhudia, akasema kweli mtoto kaingiliwa kuwa hivi. Na huyu mdada na yeye akaja, tukawa tumeshirikiana wote. Baada ya hapo sasa ndio tukampigia simu mama mkwe wangu, alikuwa hayupo. Maana hapa ninaishi kwa mama mkwe wangu. Nilikuwa nimekuja kujifungua huyo mtoto niliye naye mdogo. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Baada ya kufika hospitali, mtoto akachukuliwa vipimo, daktari alisemaje?
Daktari alisema bado hajapata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wakati mmefika hospitali, mtoto akapimwa na daktari. Daktari aliwapa majibu, lakini akawaambia mtoto ni kweli ameingiliwa au hajaingiliwa.
Alituambia ni kweli kaingiliwa mtoto.
Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeongozana na uongozi wa chama, kwa sababu kama unavyojua UWT ni umoja wa wanawake, Na haya hivi vitendo vya ukatili vinavyoendelea kutokea, Umoja wa Wanawake wamekuwa sasa wakijitokeza kwenda kujua kilichotokea na kwa nini kimetokea, ikiwa ni pamoja na kuungana na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana tumeongozana na mwenyekiti wa UWT, tumeongozana na viongozi wengine wa chama. Mwenyekiti wetu wa chama kaingia hapo wa UWT mkoa. Mimi ni mjumbe mkutano mkuu mkoa, lakini pia niko kwenye masuala ya habari na wale waliokuja ni vijana wangu. Kwa hiyo tumefika hapa ili tuweze kukutana na dada, kwa sababu mimi sikuwepo na hawa pia walikuwa hawajapata taarifa mpaka nilipoiweka hewani. Kwa hiyo tumefika ili tuweze kujiridhisha na sisi hiki kilichotokea ni kweli au ni uongo, kwa sababu siku hizi watu wakiwa na chuki wanapachikana sana makosa makubwa makubwa kama haya. Kwa hiyo tumefika, tumeanza kuongea na mama hapa, ametuthibitishia, tumeona karatasi, majibu ya daktari. Kwa hiyo tuko na mwenyekiti atatuongoza nini tufanye zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana pia.
Nilipata hizo taarifa, lakini nilipata taarifa kwamba tayari wameshaenda polisi. Wameenda polisi na wamepata PO3 wamekuja kutibiwa. Baadaye kawa wamekuja kuniambia wapigie simu polisi. Niwapigie kivipi? Waje wamshike yule mtu. Nikamwambia mpelelezi wa kesi ni nani? Akasema hawajatuambia. Nikamwambia sasa cha kufanya hapa, hatuwezi kupiga tu simu polisi sababu tayari imeshafika polisi. Tafuteni mpelelezi wa kesi ni nani, ndio huyo sasa tutadili naye, hata kama ni usiku aweze kupigiwa simu patrol ije imshike huyo mtu. Ninafikiri walifanya hivyo, na baadaye nikapata taarifa kwa yule mtu ameshikwa, ila mpaka sasa hivi sina taarifa za kuwa amewekewa dhamana, sababu dhamana inaweza ikatoka sehemu yoyote, sio lazima itoke mtaa aliotoka. Inaweza kawa na ndugu yake hata Sengerema akaja kumtoa. Kwa hiyo lakini mimi kwa taarifa za kusema amedhaminiwa sijazipata.
Lakini mwenyekiti pia ni huyu ni raia wako, na raia wako wengi unaoishi nao kwenye mitaa yako unawafahamu vizuri.
Ndio.
Huyu mtu ambaye mtuhumiwa, kuna labda tukio lingine ambalo aliwahi kufanya likaja kwako wewe kama mwenyekiti au ndio ile la kwanza?
Sijaletewa taarifa yoyote kuwa alifanya hujuma fulani au tukio kama hili, nikaletewa taarifa baadaye tukalishughulikia likaonekana halina mashiko. Si kweli, hili ndio la kwanza.
Niweze kuyaweka mambo bayana kabisa na jamii yote na viongozi wa serikali na chama wapate kujua hili tatizo lililotokea, na mengine yalishawahi kutokea katika huu mtaa, ila huwa anafumbwa fumbwa. Naomba niwaweke wazi leo hii siku ya Jumatatu, ili mkae mkijua kwamba huu mtaa wa Butimba, mtaa wa hospitali, matukio kujirudia rudia kuhusu huyu baba sio ili tu, alishawahi kufanya tendo la ndoa na Zahara. Pia watoto wengi huwa anawaingiza humu. Majirani ambao ni wenyeji wa hapa, akiwepo huyo muha wa dukani anaweza akathibitisha. Lakini tatizo likifika kwenye uongozi husika huwa linafumbwa. Halafu huyo mtoto Zahara, huyo ni mtoto wa Salima. Salima alishagatoa mimba za watoto wake mara hizi mara mbili. Kesi anapelekwa polisi, yanafumbwa, kesi inakufa. Matukio yameshafanywa, uongozi unafahamu, lakini mambo yanaminywa minywa. Na huyu baba si mara ya kwanza kufanya tukio kama la kulawiti watoto wao kubaka mtoto. Hili tukio ni la tatu. Alifiwa hapa na mtoto wake, alipamiwa na gari kule, ndugu alikuja kumnyang'anya maiti akaenda kuzika. Wakimtuhumu hapa kwamba umeshazoea kubaka sana kijijini, umetubakia sana watoto wetu, na huku umekuja na huyu marehemu inaonekana umembaka mpaka kufikia stage ya kufanya nini, ya kufariki. Kwa hiyo maswala, unapokuwa kiongozi wa serikali ya mtaa au unapokuwa kiongozi labda kama ni mkuu wa mkoa, mama wa haki za binadamu, unatakiwa utende mambo ya uhaki na jambo lazima ulifuatilie kiumakini. Yeye kama serikali ya mtaa, mwenyekiti wa mtaa anadai kwamba walikwenda kumwambia kwamba mtoto kabakwa, amefanyiwa hivi na hivi, piga simu mtuhumiwa akamatwe. Alikataa, nadhani mmenukuu hapo. Alikataa akasema kwamba hatuwezi kumkamata mtu, siwezi kupiga simu polisi akamatwe mtuhumiwa wakati nyie hamjui mpelelezi wenu nini wa kesi. Hilo tukio ni la kusubiri mpelelezi wa kesi, maana mpelelezi wa kesi baada ya siku 3 au 4 ndio mpelelezi wa kesi anakuja kukamata. Je, angekuwa amekimbia? Mimi walinifuata baada ya yeye kukataa, wakanifuata mimi, wakaniambia kwamba Esther, Tena leo nifuata nimuone, naomba maletu hapa ahojiwe. Wakiwa na kijana mmoja, tuna tatizo kubwa sana. Nikamwambia tatizo gani? Kuna mtoto kabaka pale kwetu, lakini mambo haya waga yanaenda kimlama mlama. Nikabaka baka mtoto wa miaka mingapi? Akaniambia miaka 2 na nusu. Nikasema bado mdogo sana. Hebu ngoja nimpigie OCS, namba ya OCS ninayo. Nikampigia OCS kabla hajapigiwa na mtu yoyote usiku huo. OCS akasema kwamba nipo Ukerewe msibani. Ila na sasa hivi natuma defender ikamkamata yule mtuhumiwa, yuko wapi? Nikamwambia yuko kona na mlengwa yuko hospitali Butimba. Usiku huo huo, siku hiyo na tarehe hiyo hiyo, bado tena hapo nikampigia OCD Nyamagana, namba yake ninayo. Nikamwambia kuna tukio hili na hili na hili na hili na hili, naomba mkuu uamrishe defender na pia hili swali, kwa sababu mtaa wetu ni mbaya, mambo huwa yanafumba fumba, yanakufa hivi hivi, watoto kutolewa mimba, mambo yanabunda bunda, watoto kufanya nini, wanabunda. Mpaka siku moja polisi afana James, ninayo namba yake, alikwenda kukuta mwili wa marehemu umefichwa humo kwenye korongo. Je, mlilijua hilo? Ningekuwa na namba fulani tetesi ningekupigia ukaja kuona tukio la marehemu, mtoto mchanga katolewa tumboni, aenda kufichwa kwenye korongo ambalo linatiririka maji machafu. Mwenyekiti akuja kushuhudia na watoto walishuhudia, lakini lilikaa kimya. Lakini mimi nilimuita James, wakaona hiyo familia ni familia maskini ambayo ni sawa, ni ndugu zake jamaa zake na wameoleana wa nani upande wa sijui wa umamani sijui wa nini, wanajuana wenyewe. Lakini tukio likitokea ni tukio, hata kama ni babangu mzazi, mimi niko tayari kumlipua, kwa sababu jambo kama hilo linatakiwa nini liweze kuwekwa vizuri.
Aya, mimi naomba niulize kitu.
Kwa nini viongozi wa serikali wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu? Yaani hili hata Samia alisikie tu.
Nataka kuuliza kitu kimoja. Maana baba kila saa anapeleka watoto mule kwake. Yule mkwe hakai hapa.
Anachina kwenye biashara.
Anafanya biashara gani?
Anafanya biashara pale kona. Yeye huwaga anategea muda huyo baba. Mida mida ile ambapo mwanamke anatoka kupika huko anakwenda kule kuangalia biashara, yeye anakuja faster. Sasa pale ndo anamaliza kazi.
Nyumba hii ni nani?
Mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja, kwamba huyu bwana anatumiwa kwamba anafanya matukio mara kwa mara mara kwa mara.
Haya mambo.
Kwa huu au watoto wanakuwa wako shule sometimes.
Wanakuwa wako shule.
Ndio
Hapa kunakuwa hamna watu. Hapa kunakuwa hamna watu. Au wanawatoa pia watoto kuingiza humu.
na watoto walii.
Na hao watoto wapigi kelele.
Kama huyu mdogo tu tunamsikia analia na tumeshtuka.
Na huyu mtoto wako alivyoingizwa humo hakulia wakati yuko humo ndani.
Hakulia kwa sababu alikuwa amefungulia mziki mkubwa yani.
Kuna mziki mkubwa sana
Kuna mziki
Na
humo ndani.
mkubwa sana yani.
ukisikia muziki mkubwa tu ujue anafanya tukio.
Yaani.
Sasa mkishasikia mziki mkubwa, kwa nini msingekuwa mnamvamia? Kwa sababu mmeshamjua
Sasa utamvamiaje mtu? Anapanga, anatoka na mapanga, uliza mtaa mzima utakwambia. Yaani wanammea kama yai.
ni mkorofi.
Anapanga yani wa hatari. Ukisema tu yani akisikia tu.
Anawakimbiza watu na mapanga.
Yaani unajua matukio mengi yamekuwa yakitokea mtaani, matukio makubwa makubwa, lakini watu wanaogopa kutoa taarifa kwa sababu ya vitu kama hivi. Mtu ni mbabe mtaani, mtu yani wanamuogopa, kwa hiyo wanaogopa kutoa taarifa. Linarudia lingine, linarudia lingine, mpaka mtu ajitoe ule ufahamu wa akili kwamba acha niseme, kwa sababu sasa yamezidi.
Na ukisema unaitwa huyo ni mwehu.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu hapati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo Unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.